Kwa majina naitwa Gibson Kawago, ni meneja wa kituo hiki cha sayansi Kisosora. Kituo hiki wengi wamekuwa wakijiuliza kinafanya nini na nini. Kituo cha sayansi tunakiita STEM Park, ambayo STEM ni sayansi, T ni teknolojia, E ni engineering, alafu M ni mathematics. Humu ndani kuna majaribio tofauti ambayo kuna maabara zake. Kuna maabara moja utajifunza majaribio ya fizikia, kuna nyingine utakutana na majaribio ya biolojia, kuna maabara nyingine utakutana na ICT ambayo ni TEHAMA. Sasa hivi tupo katika wakati wa teknolojia, habari na mawasiliano. Kila mtu anatumia smartphone, lakini unajua sheria za kimtandao? Unajua ukivunja sheria za kimtandao nini unaweza kufanyiwa? Ama unafahamu ni nini na nini unaweza kufanya kwa kutumia simu yako na ukajipatia kipato, ukajiajiri? Hapa ndipo kituo cha sayansi Kisosora utaweza kufanya vitu vyote hivyo kwa vitendo na vitakusaidia. Lakini sasa hiki kituo bado hatujakifungua, na tarehe 28 mwezi huu ndipo Mwenge utaweza kufika na kuweza kufungua kituo chetu. Kwa hiyo wananchi wote wa Tanga tunakaribishwa sana kuweza kujumuika kwa ajili ya kufungua kituo chetu. Kipo tayari, na kama hapa tulikuwa na wiki ya ubunifu, watu wengi wamekuja. Unajua wamesema nini? Walikuwa wanashangaa kwamba mbona kumbe hili jengo kubwa sana hivi, kumbe ndani kupo hivi. Sasa na wewe utakuwa ni wasaa wako kuweza kufika hapa. Unafikiri ni watu wa umri gani wanahitajika kufika hapa? Tutakuwa tunahitaji watoto pamoja na vijana ambao watahitaji kufanya haya majaribio kwa vitendo. Hii itawasaidia watoto ambao wapo shuleni kuweza kukumbuka vizuri vitu wanavyosoma, ama vijana ambao wako mtaani kuweza kufanya vitu tofauti ambavyo vitawasaidia katika kujiajiri. Fika katika kituo cha sayansi siku ya ufunguzi tarehe 28, tujumuike kwa pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Rashidi Abdalla, nasoma shule ya sekondari Masechu. Kwa uwepo kituo hichi cha STEAM Park kitatusaidia sisi kama wanafunzi wa computer science katika kutuendeleza na kusupport katika project tutakazozianzisha na kutatulia matatizo tutakayokutana nayo katika project hizo tutakazozianzisha.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa kutuletea mtu huyu wa kuweza kutuwezesha wanafunzi wa science kufika mbali kindoto zetu. Tunaweza kupata project alafu hauna mtu wa kukusaidia project yako utaiendeshaje. Mungu kumleta huyu msaidizi wa kutusaidia kwamba watu wa science wafike mbali katika ndoto zao. Kikweli tunamshukuru sana. Pia kituo hiki kina faida nyingi sana kitatokea kwa wanasayansi wakishaandaa projekti zao na kuzitoa watu wengi wakaziona, na sayansi si ngumu, ni kujikaza tu, tutafika mbali kimalengo yetu.
Lakini muhimu kabisa kwanza nyinyi muweze kufaulu. Sawa. Kwa hivyo hii sisi hatutaki kwamba kusikia shule iliyokuwa hapa, hii shule iliyokuwa hapa, hichi kituo hakina athari kwenye hizi shule. Tunataka hizi shule zifanye vizuri zaidi kuliko shule nyingine. Ndio maana pale unaona tuna masuala ya elimu, ili kuweza kuhamasisha nyinyi mfikie ndoto zenu, hususan wasichana. Si mnamwona Odo Mwalimu? Si mnaona amekuwa nani sasa hivi? Kwa hiyo sisi tunataka muwe wengi, mnataka kuwa sio kwenye siasa kama wanavyosema, muwe mnapenda kuwa daktari, kuwa watu wengine, ndio na wanasiasa, lakini kwamba ufaulu wa mtoto unahitaji shule, unahitaji mwanafunzi mwenyewe na mzazi, ili aweze kujua kwamba kama unataka mtoto wako aweze kwenda mbele zaidi, ni lazima umpangie muda ambao atakaweza kuwa aweze kufanya. Zile dhana za kusema tu kwamba ndio ajue kupika, ajue ndio ataolewa, lakini pia siku hizi unajua akiolewa wananunua take away. Sio lazima
Ninavyoomba ombi langu, yaani hivi vituo vizidi kufunguliwa kwa wingi hapa Tanga, kwa sababu Tanga kielimu tunakuwa tunazo, yani tumedhaulika. Mfano kama ukienda mikoani huko sehemu za barabara, yani huko sehemu za bara Tanzania bara, ukisema natokea Tanga uweza ukadhaulika ukaonekana Tanga ni miji yani wasugaji. Ila tunavyoomba tukisapotiwa wana Tanga tuweze kuperform vizuri kwenye masomo, ili hata dharau mtu ukimwambia anatoka Tanga anajua unatoka Tanga kweli. Asante.